Ya, ni vizuri brother kukumbushana, kushauriana sana sana sana, kupatiana advice, hivyo ndo inatakikana, au vipi? Wajua ndugu yangu brother, sisi binadamu ndo hivyo bwana, ushanielewa vizuri. Kila mtu au kila binadamu, hakuna aliyekamilika bwana, only God, you know. Sisi binadamu kila mmoja na mapungufu yake, na kunao wanaojitambua, kunao wasiojitambua. Kuna baadhi wanajielewa kutumia hikma, kuna baadhi hawajui kutumia hikma. Na hikma ni jambo lingine la muhimu sana mtu kulitambua au kulitumia. Unakuta baadhi hata viongozi wa dini, sio dini ya Kikristo, sio dini ya Kiislamu, baadhi hawajui kutumia hikma. Baadhi viongozi pia serikalini au popote hawajui kutumia hekima. Baadhi washauri, baadhi watu kama sisi wa kawaida hatujui kutumia hekima. Na katika niliokutajia wote hao, kuna baadhi wanaelewa hekima ni nini na maana ya kutumia, maana ya hekima ni nini. Ushanielewa vizuri? Hata Yesu alipokuwa akizungumza na wafuasi wake, alikuwa akitumia hekima anapozungumza yale maneno sahihi ya kujenga imani za wale wafuasi wote, wakifurahika, wakicheka, na Mungu pia alikuwa anafurahikia. You know what I'm saying, brother? Ya, ukija kwa dini ya Kiislamu pia mtume wetu la salama saleh alikuwa akitumia hekima sana sana sana. Ushanielewa vizuri? So unakuta sisi bwana viumbe sisi kuna baadhi tujui maana ya hekima, na hekima yafaa ni jambo ambalo yani unapomshauri mwenzako au unapomwambia mwenzako anayekusikiliza, je, ili unalomshauri lina ukweli gani ndani yake, linamsaidia saidiaje? Ushanifahamu? Na yeye mwenyewe pia awe na kuelewa, huyu anachoniambia ni sahihi kweli, kinaniingia akilini, kitanisaidiaje? Ili jambo ni vipi? Ushanifahamu? Yaani hekima, jambo lingine la muhimu sana ni vile unavyokosana na mtu pia una apologize. Oh, vipi bwana? No. Pengine jamaa amekuleta ujinga ujinga nini, ukiangalia huyu mtu bwana, hakuwezi, umetiana naye mikono ukamtia discipline, alikuwa hakujui, lakini mdomo mrefu ama amekutafuta muda mwingi nini, mwisho wa siku bwana, ile hasira bwana, ikabidi bwana sasa ukamtia mikono. Ulivyomtia mikono vizuri ukamtengeneza, ehe, alikuwa hakujui, lakini sasa alipofika mahali ikabidi sasa umenulie mkono ukamtengeza. Ulivyomtengeza, yes, mwisho wa siku hata siku aishi, after dakika 5 6 bwana tena ukaenda kumpa ukamuhangi, ukamwonyesha brother itoke ishi au vipi? Sasa hata kuna ni fala pengine, but umetumia hekima, ushanielewa, na ashakujua huyu ni mtu aina gani, na wewe mwenyewe ushajua huyu shamtia discipline, heshima ishakuja sasa. Ushanipata brother? So utapata sisi tunaokuja kufanya kazi Saudi Arabia hapa brother, kuna wanaojua kilichowaleta hapa, sio wanaume sio wanawake, na kuna wengine hawajui kilichowaleta hapa Saudi Arabia, hawajui wanatoka wapi. Nchi ya Saudi Arabia brother, acha nikwambie, ni nchi nzuri sana, ni nchi nzuri, inasaidia many people, many country sana nchi ya Saudi Arabia. Nafikiri kama umefanya hapa Arabuni Saudi Arabia, nafikiri unaelewa hilo. Inasaidia watu wengi sana nchi, na ni nchi mashallah, Mungu amebariki, na ni nchi inajiweza, na ni nchi haina corruption. Hata Mwamerika mwenyewe anajiita superpower anaheshimu Msaudi ambao ni mcitizen wa hapa. Waarabu wako type nyingi, kuna Waarabu kutoka Lebanon, kutoka Iraki. Iraki ni nchi ya vita ile, wanakimbilia Europe kusaidiwa. Yemen ni mpakati na Saudi Arabia, vita, wanakufa njao, unaona eh? Angalia Eritrea, angalia Palestina, vita, angalia Waarabu wale, you know, Egypt, Afrika kwetu Waarabu wale wazungumza Kiarabu, Morocco, Masri, ushanifahamu? Saudi Arabia bwana ni nchi nyingine nzuri sana. Ukiangalia hizo nchi zote nilizokutajia na kwetu Afrika kote, Nigeria, sijui Ghana, Kenya, Uganda, sote ukiangalia tuko mamilions hapa tu tunatafuta riziki yetu bwana. Ni nchi imeanza kusaidia watu miaka hiyo yote. Mababa zetu walitangulia huko, walifaidika, walisomesha watoto wao, walisomesha, walijijenga, waliojua kilichowaleta hapa. Na unajua maisha ni mahali popote bwana, au vipi? Maisha ni mahali popote na kufeli maisha ni wewe mwenyewe. Mengine tunatajanga Mungu, lakini hata mengine tunataja shetani, lakini hata utapata mtu amesoma vizuri, ameajiriwa serikalini kule kwetu Kenya. Ushanielewa vizuri brother? Mtu ameajiriwa lakini hatafakari, mimi nataka niwe na nyumba nzuri, mimi nataka niwe na maisha mazuri, mke wangu nitavooa Tuishi good time. Atufikiri hilo tena, haswa sisi Waafrika wengi wetu sasa, ushanifahamu, wengi wetu unapata nimepata kazi fresh, bala nitafakari kwenye kazi kuna misunderstanding za kutokea au vipi? Misunderstanding za kutokea nikafutwa kazi au vipi? Lakini hatufikiri hilo. Mwafrika anavyomaliza kusoma, ameajiriwa kazi ama amefungua biashara, kitu cha kwanza ni kula bata, starehe ambayo hazina mbele wala nyuma, brother. Apigi mehesabu, kuna kufutwa kazi, kuna misunderstanding kutokea, kuna mamangu aweza kuwa na maradhi ya hatari, ataka na malaki ya pesa au mamilioni ya pesa, au mimi mwenyewe au ndugu yangu au mjomba wangu au mtu wa familia yangu. Hafikirii wala hatufikiriangi hayo sana sisi. Sisi ni mwanzo ni bata tu, raha, starehe. Ushanielewa vizuri? Unakuta jambo linapotokea mtu sha waste. Yaani kwa ufupi, sisi Waafrika wengi wetu tunacheza na ujana wetu, alafu tuzima tuaja kuteseka sisi. You know what I'm saying, brother? Tunacheza na ujana, tunakula bata. Unakuja kushtuka pengine pale misunderstanding imetokea kwa kazi, umefutwa kazi, au pengine kuna magonjwa hatari imetokea kwa mtu wako ama we mwenyewe. Si unajua binadamu kuna mitihani tofauti tofauti. Unakuja kushtuka too late. Ukitafakari unapotoka uliwaste kweli kweli. Uliwaste, brother. Ushanifahamu ama niliwaste kweli kweli? Too late. Na ndio maana mi husema angalia wazungu. Wazungu wanaona mbali bwana. Na ndio maana walitutawala hata ukoloni. Sijui kama unanipata. Mzungu ni mtu anapozaliwa anakuta wazazi wanaishi good time. You know what I'm saying, brother? Hata kama wanalipwa na serikali ya kwao, yale yale maisha ambayo mzungu anaishi, wewe Mwafrika unaweza kuyaishi hata kama ulipo na serikali ya kwenu. Na kuna baadhi wa Afrika wanaishi hayo maisha hata kuliko baadhi ya wazungu. So unakuta mzungu anapozaliwa anakuta wazazi wanaishi good time, au vipi? Nyumba nzuri, magari, pengine wamejipanga, sile wanafanya kazi, wameajiriwa, wanakuja maholiday kama Afrika, wapi wapi, ama huko huko Europe kwao. Kwa hivyo atakuwa na ile style, anakuwa na ile mimi nataka niishi kama mamangu, just like mama, my daddy. Yani ana dream ya kuishi yale maisha ambayo anavyoishi na wazazi wake, vile wanavyoishi naye ana dream hiyo. Unakuta anasoma, anavyomaliza kusoma anaajiriwa. Ukumbuke hela inaingia kwa akaunti kutoka serikalini. Atapoajiriwa kazi nzuri, mshahara mzuri, hela inazidi kuingia. Anafika umri, ashamaliza kusoma, ameajiriwa hivyo, ujue kazi, hela inaingia. Anafika umri wa kuoa, ameoa. Huyo mwanamke atamkuta anaishi good time, pengine mwanamke naye anafanya kazi pia. Unakuta akaunti ingia pesa, au vipi? Mzungu anapofika 40 45, brother, anapiga mahesabu, akaunti ingia pesa, still bado pengine miradi, au amefika 60 anda kuretire au 50 something anda kuretire, ameweka miradi. Na ushanifahamu, anajua kama si sasa, sasa hivi naweza kufa mimi, au vipi? 40 45 50 hivyo nilivyokutajia, anakuta bwana, wacha ni ile bata bwana, anaanza kuenjoy kama kuja Afrika pale, anashika hoteli moja kali, anakuja na mke wake na watoto wake vile. Pengine ni mzee akona 60 something, huko Ulaya mke wake alikufa, lakini unakuta watoto walisoma na maisha yao mazuri huko Ulaya, au vipi? Anakuta wacha niende Afrika bwana, au vipi? Akija Afrika pale anashika hoteli moja kali, mtu ana 70 au 60 something, brother. Unakuta mwanadada wetu Mwafrika ana miaka 20 25, anajua kile kibabu kina pesa, na kweli ako na pesa, au vipi? Yuko na good time, ni mtu amewekesha miradi kwa huko, asha ana pesa kwa akaunti, watoto wako wamesoma huko Ulaya, kuna good time. Unaona kibabu kina miaka 70, ndio hivyo, akicheki hivi black colored, oh, aka kasichana kazuri, au vipi? Anajishindia. Jiulize kwa nini hakuoa kinyanya mwenzake kule Europe, mzungu mwenzake, lakini anaona ni raha na ni ukweli, kisichana kitamkandakanda nini raha, already connection hiyo ndio hivyo. Msichana anajituka pengine ameenda Europe vile nini, na vile sisi tulivyo mamburukeno kwenda Ulaya. Au kibabu kina miaka 70, 60 hivyo, kibabu mke wake alikufa kule Ulaya, ankuja pale ushike hotel moja kali, beach boy, kijana black kama mimi, kinyanya vile. Kinyanya ukiangalia kina pesa, watoto kulawa na maisha yao, washasoma nini, yeye anakula bata tu, pesa hadi kufa kwake pesa ipo. Unakuta kijana na miaka 20, 25, 30, 35 anajishindia kinyanya, au vipi? Anajuazi kinyanya pesa zipo.
Ushanielewa vizuri? Kinyanya akiangalia kijana na nguvu huyu, hata nikatakanda, hata nibeba beba, ya connection ya Ulaya nini, haya ndio hivyo. Kwa hivyo unakuta brother, sisi wa Afrika tuko nyuma, yani wazungu wametushinda kimbelembele sana, na ndo lifestyle ya Mwarabu Msaudi anavyoishi hapa. Sasa Msaudi hiyo ndo lifestyle yao pia vile vile exactly kama mzungu. Ushanifahamu? Utapata mtoto wa Kisaudi hapa anapoinukia anakuta wazazi wanaishi good time, na ile lifestyle anavyolelewa ako na dream hiyo hiyo, anafundishwa naye pia, anatamani kuishi yale maisha ataishi tu, na naam ndo maisha atayoishi. Msaudi hapa mcitizen analipwa na serikali, anapozaliwa anaanza kuwekwa pesa kwa kwenda na serikali. Na hawa ukumbuke hawasomi elimu ya kidunia mwanzo. Ushanifahamu? Wanasoma dini, dini ndio kwa vichwani mwao hawa. Ushanifahamu vizuri brother? Dini ndio kwa vichwani mwao wa citizen hapa Saudia, kulingana na sheria hapa ya dini ya Kiislamu. Ukiangalia hata makampuni yanaendeshwa na wale Waarabu ama Wasaudi wa hapa ambao wamesomea nje, ndio wanaendesha makampuni, wengine wamesimamia makampuni na wengine ambao wenye pesa zao ambao ni mabilionia ambao wamefungua makampuni zao makubwa makubwa hapa Saudi Arabia nini. Ushanielewa vizuri? Kama wenye McDonald hao wakina nani hao waliofungua hizi zaitwaje hizi Albek hizi, si unaona ni watu wakuja wenye mapesa ma Singapore, mabilionia hao, kampuni zao zinaiga ulimwenguni, wamefungua makampuni hapa. Why? Riali inafukuzana na dola, na alafu ukiangalia uko na mafuta hao. Mwamerika mwenyewe anamheshimu Msaudi. Msaudi haletei kitu ambapo mzungu ametumia mwanzo brother, au vipi? Sisi ukiangalia magari yote aliko showroom yote Kenya yale yote yale yote yale mzungu ashatembelea. Msaudi haletei gari ambao Mwamerika amelitumia au mzungu ametumia, au vipi? Why? Ana mafuta, ako na diesel, kwa hivyo ana uwezo, ako na power. Ile pesa ambayo iko nayo Msaudi ni nchi ambayo inajieza, hawalimi mashamba lakini wako na pesa, wana visima vya mafuta hao. Ushanifahamu vizuri? Wana visima vya mafuta, ukiangalia wanachukua mafuta hapa, au vipi? So utakuta mtoto wa Kisaudi pia lifestyle wanavyokulia hawa, maskini wa hapo hawezi kumfanisha hata maskini wa Europe, au vipi? Mtoto wa Kisaudi asome asiposoma, still pesa inaingia kutoka kwa akaunti serikalini. Hako na nyumba, ako na gari. So unaona wanavyocheza na magari huku wao au vipi? So unaangalia lifestyle yao ya watu bwana wanavyoishi, na ndio maana unakuta Msaudi hapa tamani hata kwenda Europe. Why? Kulingana maisha unaoishi hapa, kila kitu kiko hapa, na hata yani kunavyojengwa, yani ukiangalia ukitembea huko nje, yani mashallah, ushanifahamu ile lifestyle ya hapa, starehe zote ziko hapa, ushanifahamu vizuri vizuri vote, magari makubwa nini nini viko hapa. Ukiingia hizo moli zilivyopamba zilivyojengwa, kila aina kitu kiko hapa, vile vile design ya Europe vile. Kwa hivyo unapata mtoto wa Kisaudi hatamani hata kwenda Europe, ushanifahamu. Kwa hivyo brother, ukiangalia sheria ya Saudi Arabia na sheria ya Kenya ni tofauti sana, wanaelewa vizuri. Sheria hapa ni sheria nyingine nzuri sana. Kemboi na dalali brother, hawa ni watu ambao serikali hawatambui. Unajua mkataba serikali ya Kenya na serikali ya Saudi Arabia walivyokaa wakazungumza mkataba ukapita namna ya Mkenya kuja kufanya kazi hapa brother, ulikuwa ni mkataba tu mzuri sana, mzuri sana, ushanifahamu. So unakuta mimi ni mtu nimesafiri kutoka 2014 brother, ushanifahamu. Kwa hivyo alhamdulillah niko na experience hapa Saudi Arabia. Haya mambo ya makemboi na madalali, baadhi hata watu wengine hawajui ilianza vipi. Na ni mambo alianza miaka hiyo, lakini ilikuwa chini ya maji sana. Na hiyo miaka ya nyuma ilikuwanga polisi akikushika wao wenyewe serikali ya Saudi Arabia na kurudisha moja kwa moja, utakaa miezi miwili miezi mitatu na kutoka kwa ndege na kurudisha, ushanifahamu. Lakini 2018 2019 haya mambo ndio imechacha wa Kenya kukimbia kwa contract. Ni ukiangalia sio mwanadada wetu Mkenya mwenyewe alianza kukimbia brother, wanaelewa vizuri, sababu Mkenya hapa mwanadada unapofika hapa kulingana na sheria hapa na kulingana utaratibu tunavyosafiri kufika hapa. Hapa si kama vile Europe vile mtu tu mtaokotana from nowhere, mnaenda tu mnaingia jiji mnaanza maisha vile. Hapa sheria ni kali sana brother, na sheria yao wametunga kutoka kwa Qur'ani, na ukiangalia ni sheria kueleweka, na ukiangalia sasa ni nchi ya Kiislamu inabagua Mkristo, no way. Kuna many people Christian from many country Wanaishi na hawa Waarabu vizuri sana brother, tena vizuri sana, na wanapenda, wanaishi vizuri, waliojua kilichowaleta hapa. Na sheria hapa ibagui foreigner wala mcitizen, haipendelei foreigner ikapendelea haibagui foreigner ikapendelea mcitizen. Maamiri wenyewe walio na pesa hapa, akienda kinyume na sheria brother, sheria inafuata mkondo. Na ndio maana nakwambia sheria wametungwa kutoka Qur'ani. Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mungu alishukisha Qur'ani, akijatungwa na mtu. Na wanabelieve sana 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 Qur'ani na kulingana na sheria. So sheria hapa brother, wanga haibagui huyu ni tajiri, huyu ni maskini. Wasaudi wenyewe kwa wenyewe. Tena saa hii huyu president alioingia amepunguza makali. Amepunguza makali. Hiyo miaka ya nyuma, mimi kabla hata sijasafiri 2014, brother, sherehe iliyokwanga hapa Saudi Arabia, mababa zetu walisafiri, ilikuwanga ni kali kweli kweli, let me tell you. Na Msaudi mwenyewe pia ndo hivyo. Ndo maana unaona mwenyewe citizen pia anafuata sheria, haendi kinyume na sheria brother. Ukienda na kinyume na sheria, sheria itafuata mkondo, haitaki kujua ni citizen, wewe ni foreigner. Na ndio maana unamuona kila anayekuja hapa hii nchi lazima afuate sheria. Ni Wakenya tu baadhi tunakuja hapa tujue kilichotuleta, sio wanadada, sio wanaume, na kuna baadhi tunajua kilichotuleta hapa brother, ushanielewa vizuri. Na kuna utaratibu serikali ilivyopitisha mkataba, serikali ya Saudi Arabia.